Saa 1 asubuhi, Mama Naomi akimsindikiza mwanawe shule ya msingi ya Kenyatta mjini Nakuru. Naomi yuko darasa la kwanza G, yani ya kijani kibichi, darasa ambalo limekuwa ni kama heri njema kwake. Kulingana na mwalimu mkuu wa darasa hili, Naomi anapenda zaidi somo la hisabati na Kiswahili.
Vile hajajua kusoma Kiingereza vizuri sana hapendi. Kwa masomo si mbaya sana, anajaribu. Lakini tena anatumia mkono wa kushoto, saa zingine haandiki maandishi mazuri.
Na ukimtazama Naomi, hakuna tishio lolote analoweza kukuonyesha. Uso wake una upole na ukakamavu wa msichana anayetaka kutia bidii masomoni.
Ana marafiki wachache, si wengi sana, na anapenda kunyamaza tu.
Ni kana kwamba mtoto huyu hana shida yoyote mwilini mwake, lakini sivyo. Maana alipoinua sara yake ya shule, hivi ndivyo tumbo lake lilivyokuwa.
Wakati nilimuadmit kwa hii shule sikuweza kusema shida yake kwa sababu wakati huo nilikuwa na mambo mingi sana ilikuwa inanisumbua. Kukawa na kijana kwa darasa anampiga mateke mtoto kijana. Sasa ana complain kila siku kila siku mpaka sasa ikabidi nikuje shule, japokuwa hata mwalimu tena kwamba nitumania anataka kuniona kwa jambo fulani.
Before nilikuwa ninaona huyu mtoto ako na shida. Alikuwa anapenda kutoa ulimi nje, tena anaenda choo sana. Sasa nikashindwa ako na shida gani. Sasa nikaita mzazi, lakini mzazi hakuja. Mpaka wakati tulikuwa tumeambiwa kutoka kwa ofisi tuandike majina ya wanafunzi wenye wako na shida. Sasa nikaandika jina lake. Ndio mzazi akaja, halafu ndio nilimuuliza huyu mtoto ako na shida gani. Halafu alifungua roho yake akaniambia mpaka akanionyesha vile alikuwa. Sasa wakati alisikia mimi sikulala kwangu, siku hiyo sikulala, nilikuwa ninashindwa sasa nitasaidia huyu mtoto namna gani.
Kulingana na mamake, Naomi hawezi kuvaa chupi kama wasichana wengine, bali yeye huvalia tu kinyasa ili kujaribu kukinga kitovu hicho mwilini mwake. Wakati alipojifungua alikuwa na tamaa ya hatimaye amepata msichana wa kipekee kwa familia yake baada ya kuwa na vijana wawili wa kiume,
Shida ilikuwa kwa tumbo, mtoto alikuwa tu amevutwa na hiyo kamba ya placenta akiwa kwa tumbo, ilikuwa inazunguka. Badala ya venye inafungaga mtoto kwa shingo, ilikuwa inazunguka inajifunga. Ikajifunga mara mbili, ndio ikaweza kuvuta hiyo kitovu kutoka ndani ya tumbo ikavuta nje. Mara zikakuwa sasa ziko ndani ya hiyo kamba.
jambo lililompelekea kumkana kutokana na maumbile hayo.
Nikawa kwa labor pain kwa siku 5, siku ya 6 ndio niliweza kujifungua. Hata nikawa nilikuwa nataka kupeleka operation, Mungu tu akanisaidia nikajifungua vizuri. Nilienda nikapumzika kama masaa 3. Mtoto ndiye akalia, nikakuja nikaitwa kwa ward, nikaambiwa baby Lucy Ngendo analia sana. Nikatoka nikaenda kumwangalia kwa nursery. Nilipofika kwa nursery sikuona kama ni mtoto wangu. Niliona kama nikubadilishiwa kwa sababu sikuwa na expect kama naweza mzaa mtoto anakaa hivyo.
Na changamoto zaidi iliibuka baada ya kupokea matibabu ya kurekebisha hali hiyo.
Iliweza mtoto mpaka akawa ananuka sana hata utamani kukaa na yeye. Lakini tukafanyiwa dressing for 1 month ndio tukarudi tukadischargiwa.
Hayakuishia hapo, kwani aliazimia kufanyiwa upasuaji baada ya matibabu ya miaka 3, lakini hapo walikosa faili ya mwanawe katika hospitali kuu ya Bonde la Ufa. Ni hatua iliyopelekea msichana huyo kuchokozwa na wenzake, jambo ambalo walimu waligundua tatizo lake na kuchukua hatua upande wao.
Nilipokuwa nikidischargiwa kwa kweli sikuwa na pesa za kulipa wakati huo, niliweviwa. Sasa wanasema hizo files zenye watu wameweviwa ati zipatikani.
Lakini kwa miaka 7 hadi sasa alikubali hali hii iliyomtokea mwanawe, na anasema anataka tu mwanawe aishi vyema bila vitisho au kuchokozwa na wenzake wakati wanapocheza.
Akiwa kwa watoto wale wengine aone kuna mtoto anamuingilia ama kumuuliza ni nini hii. Sasa hapo ndio unaonaga anajirudia, anaondoka kwa hiyo mchezo. Hata anaweza rudi akwambie mama fulani ananiambia ati ni nini hii. Sasa mimi namkazaa, namuona, yani huwa namuonesha hakuna kitu huyo anamwambia, namwambia tu si Mungu ndiye alikuumba hivyo, wachana na yeye, wewe kaa hivyo, usikose kucheza sababu ya fulani, yaani ucheze na kina fulani, namuondoa kwa hiyo group. Sasa anaenda kwa group nyingine.
Mamake msichana huyu hufanya kazi ya kibarua mjini Nakuru na babake alifariki.
Kama una nguvu unaweza fanya vile unaweza, usaidie mtoto wako awache kuonekana abnormal kwa wale watoto wengine.
Maisha ya Naomi kufikia sasa ni ya kujibidisha masomoni, lakini changamoto ni bado tabu ya kutangamana na kucheza na wenzake, kutafuta jinsi atakavyoweza kujikinga na vituko vya wenzake wakubali hali yake, kwani sio mapenzi yake bali ni jinsi ya kimwili inayohitaji tu matibabu kufanikisha aweze kuishi maisha sawa na watoto walio na umri sawa kama wake masomoni na hata nyumbani.
Hata akivaa nguo kama watoto wale wengine wanaonekana ako sawa, si mtoto mwenye anakaa ati akijificha ficha saa zote, hawezi kuvaa trouser, anakaa tu hapa, kila mtu ana notice ako na kasoro. Asaidike tu afanyiwe operation.
Zipora Karani, makala ya Maisha Peupe, KTN Leo kutoka kaunti ya Nakuru.